Yanga na Simba wamefika salama salmini. Yanga akiwa Mauritania, lakini Simba akiwa jijini Angola. Nafikiri hali ni shwari kwa upande zote mbili. Haya, unataka tusemeje sasa?
Safari tuelewa kwamba mchezo wa kwanza wa Young Africans wa kwanza kabisa klabu bingwa barani Afrika alikutana dhidi ya Al Hilal Ibenge, na Young Africans tuelewa alifungwa mabao 2-0 katika uwanja wa Mkapa. Lakini Simba dhidi ya Bravos, mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa, tunaelewa ya kwamba Simba alishinda bao 1-0. Michezo yote miwili ile uliitazama vipi kuelekea michezo ya marejiano kwa vilabu vyote viwili Simba na Yanga?
Haya, kwanza nikiri wazi kwamba michezo yote nilifanikiwa kuiangalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile Yanga na Al Hilal ni mechi ambazo hazijawahi kubadilika matokeo. Kwenye kumbukumbu yangu nimeona Yanga imecheza na Al Hilal mara tatu. Lakini kwenye mara tatu Al Hilal kashinda mara mbili, katoa suluhu mara moja. Wanakwenda kukutana na mchezo wa kesho kutwa. Maana yake ni tarehe 12 mwezi wa kwanza. Siku hiyo itakuwa ni siku kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ni siku ambayo kama wana mapinduzi tunaadhimisha siku ya sikukuu ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni siku ambayo kipekee Yanga ama Simba wanatakiwa kuitumia vizuri sana hii siku. Lakini tunaweza tukazungumza hivyo kutokana kwa Utanzania wetu. Lakini lazima tukiri, weekend hii itakuwa ni ngumu sana. Ukimwangalia Yanga anakwenda kutafuta pointi tatu muhimu sana. Pointi tatu hizo ambazo pengine zitakwenda kumpa angalau 70% ya kwenda kucheza hatua ya robo finali. Yanga anahitaji pointi tatu muhimu sana. Lakini vile vile ukienda kumwangalia Ibenge, Ibenge naye anatafuta alama moja kujihakikisha kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa maana yangu mimi mchezo utakuwa mwepesi. Mchezo utakuwa ni mgumu sana, hususan kwenye upande wa Yanga.
Kwa nini Young Africans Sports?
Sawa? Kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ambayo tumekutana nao mara tatu, tumeifunga mara mbili, sisi tumepata suluhu mara moja. Na hii suluhu inahesabika nao pia wamepata suluhu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ambayo kwenye historia ya karibu hatujai kuifunga. Ndio maana mimi nasema mchezo huu utakuwa ni mgumu. Lakini kwa ninavyoifahamu Yanga, naamini wamejipanga vilivyo sana kuhakikisha wanakwenda kupata angalau alama moja, alama tatu katika mji wa Mauritania. Hautakuwa mchezo mwepesi, hautakuwa mchezo mrahisi, hususan kwa upande wa Yanga. Wachezaji wanatusikia, wachezaji wanatufuatilia. Bato, nenda kawaambie wachezaji wa Yanga, furaha yetu sisi kama mashabiki wa Yanga ipo mikononi mwao, lakini ramani ya sisi kwenda kucheza hatua robo finali iko mikononi mwao, lakini wao ndio kutuangusha sisi tuzivuke hatua robo finali. Niwaombe sana wachezaji waende wakaitumikie logo ya klabu kwa jasho na damu, waende wakaipambanie timu. Sisi kama mashabiki wao hatuna tunachohitaji zaidi ya alama tatu muhimu kwenye mchezo huo.
Dosa, unaweza kusema kwamba pamoja ya kwamba Yanga wako vizuri, lakini kinachokupa mashaka ni historia ya Yanga dhidi ya Al Hilal, lakini pia ukitazama matokeo ya mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa ambao mlifungwa nyumbani.
Bato, hakuna binadamu ambaye hakubaliani na historia. Kama itakuwa kuna binadamu hakubaliani na historia, basi binadamu huyo yeye hana babu. Sawa? Kwa sababu ili upate historia ya kwako lazima babako, lazima mamako wawe wamezaliwa na kizazi fulani. Kama ukikataa hiyo, ina maana wewe sio binadamu sahihi. Mimi naamini kwenye historia. Na historia nimesema very clear, nimesema kwenye mechi tatu tulizocheza na Ibenge, kashinda mechi mbili, kapata suluhu moja. Lakini achana na historia tu, nenda kauzungumze ubora wa nani? Wa Al Hilal. Ni timu ambayo huoni mchezaji mmoja akitajwa kwamba ni mchezaji bora. Ni timu ambayo iko very strong. Ni timu ambayo vile vile iko very compact. Ni timu ambayo inaweza kufanya safari zake kuanzia golini kwao, inakuja katikati, inakuja mpaka mbele. Yaani kwa lugha rahisi bado wanasema wanacheza man to man, wanacheza kitimu hiki. Kwa hiyo kwangu mimi nasema hautakuwa mchezo mrahisi hususan kwa upande wetu wa Yanga. Ila naamini na ila natarajia utakuwa ni mchezo bora sana kwetu sisi kama wana Yanga, na tunaomba Mungu. Na hii ni kwa Tanzania wote. Ingawa kuna baadhi ya watu wanatwanga dhihaka, wanasema Yanga wamekwenda kuomba Waarabu na Waarabu wana masharti yao, lakini mimi nawaambia linapofikia jambo la kitaifa Ni vema tukaungana ili tunapopata kuangamia tuangamie wote.
Sasa mnaenda kuungana ugenini, mmeshindwa kama nyumbani ulishindwa ukafungwa bao 2-0 na Al Hilal. Mliungana mkafungwa. Sasa uko ugenini mtaungana vipi? Na kati kule ni nyie mko wachache na huku mlikuwa wengi na mkafungwa.
Bato hakuna sehemu ambayo ikosi mwananchi. Ukienda Amerika Kusini wananchi wapo, lakini ukienda nchi za Kiulaya wananchi wapo. Sawa, ukija kwenye nchi za Afrika wananchi wapo wa kutosha. Ndio maana mimi nikasema twendeni tukaungane kuiombea dua timu yetu, kuhakikisha tunakwenda tu robo finali. Twendeni tukaiombea dua timu yetu kuhakikisha tunashinda mchezo dhidi ya nani? Ya Ibenge.
Unataka useme kwamba Mauritania ambapo mnaenda kuna wananchi wa Yanga?
Wapo kila sehemu.
Wako wananchi wa Al Hilal ambao wanachezea kule, wametumia ligi ya kule.
Bato, mimi nimesema kila sehemu wapo wananchi.
Lakini wapo, lakini sio kwamba wananchi hao watakuwa wanashabikia Yanga, wananchi yao.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema. Lakini mimi ninachofahamu Tanzania nzima, na ndio maana ukija kwenye historia ya Yanga, ukija kwenye tamaduni ya Yanga au vinasaba vya Yanga, unakuta Yanga juzi alifungua tawi katika nchi ya nani? Ya Kongo. Lakini pia tumeona mwaka uliopita Yanga ilikwenda kufungua tawi katika nchi ya nani? Ya South Africa. Lakini juzi kati nilimuona katibu mwenezi wa wanachama ndugu yangu Jimmy Kindoki alikuwa Marekani. Alikwenda kuhakikisha anafungua nini? Tawi la wanachama. Ndio maana mimi nikasema kila sehemu wananchi wapo, na hao wananchi waliokuwa kila sehemu wanapaswa kutuombea dua sisi kama nani? Mashabiki wao. Mchezo ni mgumu, lakini tunaamini kama tukienda tukitumia maarifa aliyotufundisha kocha, kama tutakwenda kutumia ubunifu wetu kama wachezaji, sisi tunakwenda kushinda mchezo huu wa kesho kutwa.
Unatamani kipi kiongezeke hasa kwa Yanga yasitokee makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukiangalia Yanga Africans sasa hivi matokeo ambayo wanayataka ni ushindi tu katika michezo miwili iliyobakia na sio matokeo mengine ya aina yoyote yale. Kipi kifanyike
Kwanza inawezekana sisi kushinda kwa Ibenge, lakini pia kuna uwezekano sisi tukapoteza kwa Ibenge. Umezungumza vizuri sana ndugu yangu Batu, umesema kipi kifanyike. Mimi nakujibu kwa utashi wangu na kwa uelewa wangu. Moja kitu ambacho kinahitajika kufanyaje, kwanza tutengeneze umoja ndani ya timu yetu
kwa muda huu ambao timu imesafiri?
kwa siku hiyo, achana huu muda, kwa siku hiyo ya mechi. Na pia tuwaombee wachezaji wetu kwa Mungu waamke salama, lakini wachezaji na wao waondoke na ujumbe wetu kwamba sisi kama mashabiki tunahitaji nini? Matokeo. Maana yake ni nini? Maana yake wao waongeze jitihada ndani ya uwanja. Maana yake wao waongeze upambanaji ndani ya uwanja. Mimi nakuhakikisha bado tunakwenda kushinda huo mchezo. Hey, kama wakijituma wachezaji na kuhakikisha tunafanyaje kushinda huo mchezo.
Tunapata kushinda Young Africans.
Yanga kwa nazungumza timu gani?
Ndio mnaenda kushinda
Sawa, inawezekana kama tukipambana, kama tukitumia nafasi, sisi tunashinda Bato. Hakuna timu isiyofungika. Lakini pia nenda kawaambia watazamaji wako, Yanga ina tabia ya kushinda ugenini, na tabia hiyo hajaianza leo na hatutoianza kwa Ibenge. Tulianza tangu kwa Belouizdad, lakini tangu huko tulikuwa tunashinda ugenini.
Simba mtani wako dhidi ya Bravos, naye kashatua pale Rwanda, Angola. Moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu pia kwa Simba ukilingana na namna ambavyo alama katika kundi lao zipo. Bravos ambao na alama 6 katika kundi, nafasi ya tatu, mnyama Simba katika nafasi ya pili na alama zao 9, juu pale kwa Constantine. Bravos anaiangalia sana mechi ya Simba sababu anajua kabisa akidondosha hiyo shughuli kwake ndio Krishna. Lakini pia hata mnyama Simba anahitaji hata alama moja ili mradi kuhakikisha ya kwamba hakuna uwezekano wa Bravos kuweza kumfikia akiipata alama moja hiyo. Yaani atakuwa tayari ameshaona kwamba mimi robo finali kombe la shirikisho njia nyeupe. Simba Rwanda na Bravos ambao waliwatesa mno Coastal Union, watoto wa nyumbani kwenu hao. Dosa.
Bravo wameshinda mechi. Na mimi nakwambia hiyo mechi inachezwa Angola, sio Rwanda kama ulivyosema. Mechi inachezwa Angola.
Sasa si Angola katika mji wa Rwanda, mji mkuu.
Ngoja ngoja basi Bato. Ah, kumbe Angola kuna mji mkuu unaitwa Rwanda.
Yaani ndio mji mkuu wa Angola unaitwa Rwanda.
Ah, sijui, hayo ni mambo ya tembezi. Mimi nakuhakikishia 100% Simba anapoteza huo mchezo. Na kama asipopoteza Simba huo mchezo, Bato acha kunioji.
Dosa.
Kama Simba asipofungwa huo mchezo, Bato acha kunioji. Mkataba wa mimi na wewe kufanya interview ndio utakuwa umeishia hapo.
Kama Simba asipofungwa.
Kama Simba asipofungwa na Bravo. She, moja ya kitu ambacho Bravo anakwenda kushinda mchezo dhidi ya Simba ni kwa sababu Bravo amekwenda kufungwa na Constantino goli 4. Na moja kitu ambacho wana Simba wameumia ni kufungwa Bravo goli 4 na 8 na Constantino. Simba wao wenyewe waliamini Bravo kwenda kushinda mchezo dhidi ya Constantino kwao itakuwa njia nyepesi wa kuelekea robo, kwa sababu kwenye mind itakuwa Bravo atafuti kitu dhidi ya Simba Sport Club.
Final.
Kama Bravo angemfunga nani? Sio, unanielewa Bato? Lakini kitendo cha Constantino kumfunga Bravo maana yake ni nini? Maana yake Bravo anahitaji pointi 3 kwenda robo finali kupitia kwa nani? Kwa Simba. Lakini Bravo kama akimfunga Simba, mechi alobakisheni kwenda kucheza na ile timu ambayo kila mtu aliokota alama 3. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwamba tayari Bravo amekwenda robo.
Final.
Umenielewa Bato? Ndio maana mimi nakwambia Simba akishinda huo mchezo, mimi naachana kufanya interview na wewe.
Na kwa nini uache kufanya interview?
Kwa sababu nataka kutoa ahadi yenye kutimia.
Na
Mimi sio kama wale waliosema Yanga akipata pointi 4 wewe kama Bato umpige bakora huku ukachura mpaka kwao. Mimi sio kama wale.
ni kaka yako wewe?
Utajua mwenyewe. Lakini mimi nakuhakikishia, na mimi huwa mara nyingi napenda kuzungumza kwa uhalisia, kwa evidence hali ya juu. Simba haiwezi kushinda huu mchezo. Na kama Simba akishinda, mkataba wangu mimi na Bato umekuwa umeishia mwisho.
Sasa Dossa, kwa nini mnyama hashindi na wakati mnyama ametoka kushinda mchezo mgumu dhidi ya Vaccine ugenini, Vaccine ambao walikuwa wanataka alama japo tatu tu za kumfanya na yeye akae katika mazingira mazuri?
Bato, alama 6 alizozipata Simba Sport Club kazipata kwa timu kibonde. Kama wanakataa wana Simba, waambie kwenye ile kundi lao ni timu gani ambayo haijamfunga wale jamaa wa Fixing.
Kwa Simba
Tunazungumza kwa hoja, si ndio? Alama 6 alizozipata Simba kazipata kwa nini? Kwa Fixing inaitwa hivyo.
Vaccine ya.
Vaccine. Lakini wao wana Simba waniambie au wanijibu ni timu gani kwenye kundi lao haijaifunga Vaccine?
Kwa nataka kusema kwamba hata Bravos nao walivyofungwa kwa Mkapa naye ni kiboko kwa Simba.
Babu, Bravo kafungwa kwa Mkapa kwa sababu jua lilikuwa liko kali. Na ukiangalia mechi ilichezwa saa 10 kamili dakika 45 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, hata vita vikaliki. Lakini angalia assessment waliokwenda kuifanya Bravo kipindi cha kwanza, angalia kipindi cha pili walivyorudi. Simba mwenyewe ndani ya dimba la Benjamin Mkapa anatamani mechi iishe. Angalia Bravo aliyokwenda kucheza na Constantino kule nyumbani kwao. Constantino kachukua chuma ngapi? 3. Sijui umeelewa Bato. Sasa anakwenda Simba tena, anakwenda kipindi ambacho Bravo amejeruhiwa kupita maelezo. Ndio maana mimi natumia nguvu kubwa, natumia akili kubwa kuhakikishia Simba anakwenda kupoteza huo mchezo. Na mimi nakwambia weekend hii kuna mmoja atarudi analia, kuna mmoja atarudi anacheka.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna mkubwa mmoja anakwenda kulitia aibu taifa.
Bila shaka. Bila shaka.
Na mategemeo makubwa ameweka kwamba Simba ndo anaenda kulitia aibu taifa.
Mimi nimesema Simba, nimezungumzia kama Simba inakwenda kufungwa. Mambo ya kitaifa achana nayo.
Kwa sababu mara ya kwanza wakati naanza kuzungumza na wewe Dossa, ukasema hata unavyoiangalia Yanga yako, Young Africans, pia kuna mashaka ukitazama historia ya Al Hilal dhidi wanapokutana na Young Africans, pia umeweka mashaka pia kwa Yanga yako katika kutoboa mchezo huo, yani kupata matokeo ya ushindi. Lakini pia kwa Simba umeenda direct moja kwa moja na kusema kwamba mnyama unaona kabisa anaenda kufungwa na Bravos, kwa sababu Bravos ameshashinda michezo kwake katika timu ngumu na Simba akakutana na vibonde. Kwa hiyo unavyoona wewe Simba Yanga, kwa unaona kabisa hapo Simba anaenda kudondosha alama, lakini pia kwa Yanga pia unaona mambo anaenda kuwa magumu vile vile.
Bato, nataka niseme kwamba kuna uwezekano taifa wiki hii ikaingia aibu. Unataka niseme hivyo sasa?
Kwa hiyo yoyote anaweza kulitia aibu, Simba au Yanga, au Simba peke yake au Yanga peke yake.
Bato, mpira uchezwe kwenye midomo. Mpira unachezwa kwanza kwa kuusoma, alafu unakwenda kucheza uwanjani. Lakini inawezekana yule mwenye kuusoma akauelewa zaidi mpira kuliko wale wanaocheza. Na ndio maana unakuta timu kama timu ina video analysis, ina mtu ambaye anakwenda kusoma nini mpinzani. Kweli sio kweli?
Kweli.
Maana yake ni nini? Maana yake kwamba huyo anakwenda kusoma ndio atakuja kuturahisishia sisi kwenda kufanyaje? Kushinda. Mimi nakuhakikishia Bato, weekend hii taifa kama taifa, kuna mmoja atarudi anacheka, kuna mmoja atarudi analia. Lakini kuhusu Simba, mimi direct nakwenda kwa sababu Simba anakwenda kufungwa.
Kwa atakayelia, kwa sababu kuzungumzia mmoja analia mmoja anacheka, sawa. Simba akifungwa dhidi ya Bravos anabakia na alama zake 9, au sio? Anakuwa na faida mchezo mmoja, pengine akishinda mambo yanaweza akawa mazuri kwake. Kwa hiyo kilio hakitakuwa kikubwa, anakuwa anarudi lakini anakuwa anafikiria, lakini sio sana. Kwa hiyo yule atakayelia vibaya sana ni yule ambaye atatoa hata sare. Kama Young Africans apata sare, basi huyo ndo atalia vibaya sana.
Mimi sikutaja mtu jina.
Kwa sababu
Mimi nimesema tu, ngoja basi. Shida yako bado ndio hiyo. Mimi nimesema weekend hii kuna mmoja atarudi analia, kuna mmoja atarudi anacheka. Lakini ngoja nikuulize wewe Bato, wewe una uhakika Simba anaenda robo finali?
Nani?
Wewe.
Mimi kwa upande wangu nasema kwamba mpira dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Nimekuuliza wewe una uhakika Simba anakwenda robo finali?
Lolote linaweza kutokea kwa sababu Simba wameonyesha
Okay. Ukisema lolote linaweza kutokea unamaanisha kwamba Simba anaweza akatolewa, si ndio?
anaweza akashinda, anaweza
Ngoja basi Bato. Si umesema lolote linaweza likatokea. Simba sana alama 9. Kwa hiyo kuna uwezekano na alama zake 9 akatolewa kwenye mashindano.
Kabisa linawezekana, inawezekana.
Si ndio? Kwa hiyo kuna uwezekano Yanga na alama zake 4 anaweza kwenda robo.
Naweza akatolewa pia.
Ndio maana nakwambia wewe Simba.
Mimi ndio sasa sina timu.
Timu unayo.
Hapana.
Lakini sio faa. Mechi zitakuwa ni ngumu sana. Tumekuwa tunachagiza kwenye utani wetu wa jadi. Lakini Yanga na mechi ngumu, Simba pia na mechi ngumu. Naamini kama timu ambayo haijajipanga vizuri yote anakwenda kupoteza mchezo wa leo. Muhimu ni kuziombea dua timu zetu, ni kuziombea dua kama taifa, kuhakikisha weekend ijayo tarehe 12 tunaadhimisha sikukuu yetu ya Mapinduzi tukiwa tuna amani na furaha tele. Nafikiri ndio haya tu, haya mengine tutasema kama vile kuchagiza chagiza tu, lakini tukubali na tuelewe mechi za weekend sio kwa Yanga, sio kwa Simba, mechi zote ni ngumu sana. Yeyote anaweza akafungwa na yeyote anaweza akashinda. Hiyo ndio tathmini yao.
Bwana Mwananchi Dossa, shukrani.
Asante sana.
Asante.